Dada. Simu yako inaita.
Dada, hiyo simu umeipata wapi? Naomba unijibu, hiyo simu umeipata wapi? Nilikwambia kupekua vitu vyangu mimi sitaki. Hiyo simu umeipata wapi? Mbona lete simu yangu? Hiyo simu umeipata wapi wewe?
Hiyo.
Umeipata wapi?
Kwa hiyo utakuwa unakaa na simu ndani unanificha. Unajua kama ni dada yako?
Jalishi hata kama dada yangu, simu yangu umeipata wapi? Aliyekwambia utoke hapo sebuleni ukaenda kupekua kule kwenye vitu vyangu nani? Si nilishakupa onyo wewe? Si nilishakupa onyo vitu vyangu sitaki uguse kitu changu, yani kitu chochote sitaki ukiguse. Nilishakwambia na tulishaongea. Ukitaka nikuheshimu naomba fuata amri yangu ninayokuambia. Umenisikia dada? Naomba unielewe dada yangu, nielewe, sitaki uguse kitu chochote kile kinachonihusu mimi. Umenisikia? Naomba unielewe, nakupa onyo kwa mara ya pili. Sitaki matatizo na wewe.
Haya.
Jamani, haya maisha yashanichosha. Au kwa sababu hatuna wazazi ndio maana tunanyanyasika hivi.
Hapana, usiseme hivyo Queen. Kwani yeye ndo kama nani? Mimi nishakaa chini nishapanga liswala tupeke serikali za mtaa. Kila siku atunyanyase, yeye ndo amekuwa nani? Kidogo mtu akipita tu basi imekwisha. Kama vipi mimi na tutoe serikali za mtaa tumpeleke tujue moja kama kupelekwa polisi au vipi. Kila siku yeye, kila siku yeye amekuwa nani?
Unajitafutia matatizo. Haya unikuta mimi na yatakukuta. Achana nayo mambo kabisa.
Kiukweli sio kwamba nitafuta matatizo Queen, inabidi tu tuwe nake, sio kila siku tunanyanyasika sisi, japo ndio hatuna baba na mama, sio kama hivyo. Kuliko kila siku anatuonea yeye, kila siku anatunyanyasa, kila siku anatufanya hivi. Ukimkuta babani mara kufanya hivi, mara kufanya hivi, mara baka watoto watu, mara kufanya mimi sitaki. Inabidi tu tuende serikali za mtaa tujue moja, sio kisa wazazi wetu wamefariki akatutawala kiasi hicho.
Sasa unaenda wapi? Hebu niambie.
Mimi nakuja, nenda hapo mara moja baadaye kidogo.
Ndugu.
Ndugu wangu, vipi?
Upo? Ah, safi, sasa kuonekani.
Mimi nipo. Shoga yangu nipo. Sijui wewe vipi? Waya wapi?
Safi. Nendapo kwa muda naenda kumuona. Kashinde naye.
Shoga yangu, Kashinde shoga yangu. Wewe acha ni sababu shoga yangu kwenye masomo shoga yangu hayupo hata vizuri. Hasa hivi shoga yangu kila kikaa Rashidi, kila kikaa Rashidi, kila kikaa Rashidi, yani shoga yangu sasa hivi hayupo vizuri kabisa.
We.
Hivi shoga yangu nikuuliza kitu.
Kashinde.
Hivi unamjua Mjusi kweli wewe?
Namjua.
Shoga, yaani mimi ndio nataka nidoko serikali za mtaa.
Serikali za mitaa.
Yaani shoga ya kila siku yeye. Kila mtaa Mjusi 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 amekuwa naye shoga. Yaani shoga naona mguu. Mimi naenda tu serikali za mtaa. Mimi leo shoga yangu sikubali. Yaani tumechoka kabisa kuonewa. Aka.
Sikiliza udugu. Unaona hichi kijiji? Kila mtu anamjua Mjusi. Kesi zake zote ashapeleka huko serikali za mitaa na hakuna alichoamuliwa. Unajua kama Mjusi alifungwa miaka 30 jela.
Shoga nikwambie, hakika miaka 30 miaka 40 shoga yangu ya kwake. Mimi hapa nipo sielewi. Naona mguu nenda huko kwa serikali za mtaa. Kwa hiyo kama huko kote ina serikali za mtaa kama akihukumiwa yeye, akifanywa kitu yeye. Shoga inaleta matatizo, sinaleta matatizo utajua mwenyewe. Mimi naondoka. Itajulikana hapo hapo. Moja mimi naenda huko kwa serikali za mtaa. Bye bye.
Haya, kila la heri.
Fresh vipi?
Shwari kama kawa.
Ah, kama kawa, niambie.
Safi.
Sema watoto hapa mtaani wanazingua sana mshikaji wangu.
Changamoto ni
Unajua nikwambie kitu? Kuna kile kitoto kinakaa pale kinakula kula mbandando sasa hivi afu kinaongea sana mshikaji wangu.
yupi?
Wanamuita Mizozo.
Ah, kule chini kwa mzee kule.
Eh, chini pale kwa ule mzee pale. Sema ule mtoto umemuona ule mzee?
Ndio.
Ah, yule ipo siku. Si umeona ma message yake? Angalia hii. Sasa achana na hii.
Oya aoni. Vipi?
Ah, Kashinde.
Ah. Niambie.
Vipi?
Poa vipi?
Fresh kaa kati bwana Kashinde.
Labda kachagua kwa.
Ah, mwache akae. Vipi?
Vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Kashinde vipi? Mbona kama vile sio Kashinde nilokuzoea?
Dadangu sikazingua nyumbani. Yaani kazingua kinoma, nimechukia kinoma kazingua.
Changamoto ni nini bwana?
Hey, changamoto sikachukua, nimemkuta na simu yangu. Yaani nimemkuta na simu yangu, chali nimemkuta na simu yangu, namuuliza simu umeipata wapi hata yaani anachokiongea hata sikielewi.
Simu yako wewe na dada. So, yani kimfano wewe na simu yako sasa wapi na wapi?
Mimi sielewi, analeta mipigo ya kidharau, yaani asija ana yaani hata simuelewi yule dada.
Unajua changamoto nini? Changamoto unajua nini? Huyu hapo dada yake anapenda sana kufuatilia fuatilia. Hiyo ndio changamoto kubwa.
Sasa KASHINDE unatakaje?
Yaani mimi nataka hivi, yule yaani na hapa mchongo, naomba mnielewe, umesikia?
Tupe mchongo.
Yule nataka mumshike, mumpige, yaani mumkanyage kisawa sawa, umenisikia?
KASHINDE bwana. Swala la kupigwa hilo limeisha. Wewe mwenyewe si unatujua?
Mimi najua
Yaani hiyo imeisha. Sema nini una roho?
Ni swala dogo.
mnaweza.
Ah.
Sio nawapanga alafu hamwezi kitu chochote.
Sio swala dogo.
Oya babu.
Wewe sikiza.
Si wenyewe machizi ujue.
Naamini.
Yes, kazi unatufanya hivyo. Unataka tufanye hivyo?
Ndio nataka.
Imeisha hiyo.
Basi
Hiyo imeisha hiyo.
Imeisha babu.
ngoja kuna sehemu naenda basi.
Hiyo. Basi poa.
Baridi KASHINDE.
Wewe baadaye pitia.
Oya KASHINDE, relax. Yaani yule kaya kanyaga.
Mwache.
Yaani yule kaya kanyaga.
Yaani yule mwenyewe ataomba samani.
Tunapiga kwa kesi hizo, kamzingua KASHINDE afu tunataka hela.
Mbili.
Wasema nini sasa?
Mbili.
Ngoja nikachukue SK kwa mchizi.
Basi poa.
Mishale au vipi?
Poa poa.
Poa.
Sijawahi ona mwanamke king'ang'anizi kama wewe. Hivi ni kitu gani umetuma kukichukua kwenye maisha yangu? KASHINDE, unahitaji roho yangu, si ndio? Nakuuliza wewe, sema unataka nini kwenye maisha yangu? Sema nikufuatie, niambie KASHINDE, unataka nini?
Hapana Rashidi, tambua hakuna chozi linalomwagika bila sababu, na sababu yenyewe ni mimi KASHINDE. Nakuamini, naomba unitoe usichana wangu. Nahitaji kukukabidhi wewe hii zawadi, tafadhali nielewe.
Hivyo mtoto, uko sawa kiakili wewe? Naongea na wewe KASHINDE, nahisi kuna tatizo la kifundi kwenye ubongo wako. Hiyo medula yako haiko sawa sawa. Huko unataka kuelekea huko KASHINDE, taki kufika. Unataka kunipa kesi na serikali sasa? Please leave me alone. Niache na maisha yangu. Naomba uniache KASHINDE.
Kama ingekuwa rahisi ningeshafanya hivyo zamani. Ila tambua mimi ni gari, siwezi kukaa mbali na sheri.
Vipi kijana, unashida
Safi tu. Haina shida. Ah, shemeji. Ah, nilikuwepo.
wewe hapo unasubiri nini?
Oya da sister, sitaki kuniharibia bingo zangu ujue. Oya, kuna mtumiwa anamtafuta. Oya, siku nyingi ananikimbia kimbia tu kwa mtani, sasa leo nimeamua nimtimbie hapa. Yaani mpaka kieleweke. Yaani mpaka nimkamate yani.
Sitaki kuamini hichi ninachofikiria hapa.
Unamaanisha unamsubiria Rashidi?
Hujakosea, yani umo umo hizi. Oa, nahakikisha ni huyu mtu nikimkamata kichwa chake halali yangu na gezo lete natembea nacho mfukoni.
Hapana, usifanye hivyo. Rashidi ndo mwanaume wangu mimi kaka.
Ah? Hebu rudia tena kuongea naye, hebu rudia tena kuongea naye, sijakusikia.
Ndio hivyo, nampenda sana na siwezi kuishi bila yeye. Hivyo basi, fanya uondoke haraka sana.
Ah, oa da sister. Oa, yani kwamba mtu anamchukua demu wangu analala naye, afu isitoshe anamchukua dadangu analala naye, anatazarau mtaani, au sio? Oa Rashidi kakua. Oa Rashidi kakua, atakuja kujua kwamba Mandota tunaishi vipi. Oa, mimi jela sikwenda kutafuta mwili kule. Jela mimi sikwenda kufanya mazoezi ya riadha kule. Sio wengine sisi kama sio wale wa kuchekelea meno 32, sio 45. Sisi 77. Oa da sister, huyo mtu kayakanyaga. Huyo mtu kayakanyaga. Siku kana mimi nimeingia home na kichwa chake, hakuna mtu kuona michozi yake, mna hata swala kulia. Oa anatembea na demu wangu, haitoshi. Yaani anakuchukua na wewe anakuja kukuzima umogeto, au sio? Yaani anakuja na kusaula umogeto, au sio? Oa ndapokutana naye ni vita. Oa vita, mimi sio Msukuma wala Mkuria. Oa mimi ndo mjusi kafiri.
Hebu nenda basi.
Sasa hizi.
Salama, karibu.
Ah, asante sana.
Karibu. Mama. Mlimalizana?
Mimi nimekuja hapa bwana na shida zangu. Mimi nilikuwa naomba unisaidie sehemu ya kulala leo, alafu kesho nitaondoka nyumbani kwako.
Kwa mama kumchagua Kashinde badala ya Anita, si ndio?
Mimi naomba tutazungumza kesho vizuri. Cha msingi hapa ni wewe kuniacha tu, mimi nitapumzika. Alafu kesho tutaongea vizuri.